Na Abdu Kiba kutokea King Music ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava. Kwanza happy delayed birthday. Birthday yako ilikuwa jana.
Yeah.
Niliona uliposti picha wakati mko wadogo wewe na Alikiba, hapa akakwambia kiazi umenizalilisha sana. Nataka uniambie kitu gani unakumbuka wakati uko mdogo, vitu gani ambavyo mlikuwa mnafanya hasa kipindi chako cha birthday?
Yani kipindi changu cha birthday nikiwa mdogo,
Matukio ambayo labda Ali alikuwa anakufanyia ama ulikuwa ukifanya.
tulikuwepo wadogo wote, so yani tulikuwepo tunazinguana tu kwa sababu unajua yani tuna mapenzi.
Okay.
Yeah. Kwa ulikuwepo yani kama vile ulivyoona alivyoandika pale.
Jina gani la utani ambalo Ali mara nyingi anakwambia? Mimi nikasema, hey, kwa nini namwambia mwenzie kiazi?
Hiyo anatumiaga mara nyingi, yani ni neno ambalo kalizoea. Hususa akiona kama kuna aina ya mieyusho huwa analitumia kulisema. So huwa aliasili wala alimkeri mtu. Ndio maana anapenda kulitumia.
Aje ndo ngoma yako mpya, lakini kuna msanii kutoka nchini Kenya umemshirikisha, right?
Yeah, aje my new song nimeimba na Rich Lee kutoka Kenya, lakini anaishi Mombasa. Yeah.
Ni takriban mwaka mmoja toka uachie ngoma ambayo ulifanya na kina Jinako na Sheri Mashari.
Ma chérie.
Okay, ni mwaka mzima umekaa bila kuachia kazi yoyote. Nini kilitokea kipindi hiko cha miezi 12 kwa Abdu Kiba?
Kilichotokea ni kwamba ukubwa jalala wenyewe wanasema unapambana na vitu vingi. Pia ilikuwa ni kwenye wakati ambao nawabadilishia mziki wa Tanzania na kujimilikisha nikirudi kama Abdu Kiba mwingine. So likizo ambayo nilikuwa nayo ni ya kubadilisha aina ya mziki niliokuwa nafanya, na ndio maana nimerudi nikiwa niko tofauti.
Wakati unaanza ile ngoma umetaja 2001, mara nyingi tunamsikia Alikiba akimention hivyo 001 na 001 kwa haraka haraka tunafahamu ni Joe. Ushikaji wa Abdu na Joe mpaka kumtaja 001 kwenye ngoma yake.
Mimi yule kwangu ni brother. So nafahamiana naye na tuna ukaribu kama alivyokuwepo na ukaribu na Ali. So kwa kuwa nimeimba na mtu ambaye anatokea Kenya na yeye kule ni gavana wa Kenya, nimeona sio mbaya kama nitalipresent 001 kwa sababu nikitokaga Tanzania kwenda Kenya mara nyingi tunakuwepo under yeye, yani mazingira ambayo yeye yupo na sisi ndo tunakuwa naye karibu. So kumtaja ni moja ya kumpa shout out kwamba bwana we together. Yeah.
Miaka minne, I mean miaka minne nyuma ukirudi ni ngoma ya Alikiba ilikuwa inaitwa Aje. Mtu anaweza akashangaa, "Hey Abdu, yani umekosa idea mpaka unaita Aje kama ya Ali, ama ndo unataka kutembea kwenye majina ya Ali wewe kwako?"
Kwenye mziki hakuna mwenye title yake. Mimi nishatoa nyimbo ziko kama mara tatu hivi au mara nne. Nilitoaga Kizunguzungu, akaja Lecho akatoa Kizunguzungu. Alikuwaga Spins Madini, sijui unamjua siseme. Alitoaga nyimbo inaitwa Ayaya. Mimi pia nilikuja nilitoa wimbo unaitwa Ayaya. So sishangai kuona kwamba Ali alitoaga aje, mimi nikatoa aje. Waya wajanjaji Lecho Kizunguzungu, Spins Ayaya, uje kunijaji leo Ali aje. Yeah, so hakuna mwenye title yake, ila inategemea muda gani mnaleta hicho kitu na kitaathiri vipi. Kimeshindwa kuathiri kwa sababu aje ya Ali ishapita na karibia miaka 4. So sasa hivi nimeweza kutoa hiyo hapo kwa sababu nimeona inawezekana.
Moja ya interview ambayo leo kufanya kipindi cha nyuma na Planet Bongo ulisema viewers wana umuhimu sana kwenye muziki wako, na kwa Tanzania sasa hivi ni takriban kama miaka 5 ama 10 tunaenda hatuna tuzo. Wasanii wakiwa trending ndo kama tuzo yao. Kwako wewe Aje ya kwako unaiona itafika trending na viewers pia unaonaje?
Juu ya hilo ni kazi ambayo nawaachia mafans, watu ambao wameupokea wimbo, kwa sababu kila wimbo una aina ya mapokezi yake, na sio kwamba kila wimbo unaweza ukautoa ukategemea unaweza ukafanya vile ambavyo wewe unataka. Na ndio maana kuna nyimbo inatokaga inakaa watu hawajui, lakini baadaye inakuja inafanya vizuri. Mtu akikwambia mbona wimbo umetoka muda, unashindwa kuamini. So juu ya hilo viewers wana umuhimu wake, pia trending ina umuhimu. Lakini juu ya hicho ulichokisema ni swala ambalo tunawaachia mashabiki. Mashabiki ndo wenye kusababisha wimbo upeleke trend mpaka nafasi gani, au wimbo wameupokea kwenye nafasi ipi ndani na nje ya nchi. Yeah.
Okay, Speaking of King Music, tunafahamu kwamba uko chini ya King Music na mwaka huu hapa tunaweza tukasema kwamba King Music pia amemintroduce Tommy Flavour kuwa miongoni mwao, na wewe pia ni timu ya King Music, lakini kuna kuto kuwepo kwa KILLY na CHEED. Kwako wewe ulipopata kuziona hizo taarifa kwa mara ya kwanza, ilikuchukuaje? Lakini kuto kuwepo KILLY na CHEED ndani ya King unazungumziaje?
Kuto kuwepo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alipanga wasiwepo. Lakini walivyokuja kunikimbia kipindi nipo nao walikuwa wameniachia kidonda. Ila namshukuru Mungu nimezoea kwa sababu ndo tayari ishapangwa. Na tukimzungumzia Tommy tumzungumzie mwakani, acha tumpike tu sasa hivi.
Okay, ana ngoma lake moja inaitwa Mukwano, one of my favorite song kabisa. Wewe kwako ngoma gani mpaka sasa hivi unaipenda kwa Tommy?
Tommy ana ngoma nyingi kali. Yani ninazozijua ni nyingi. Kwa upande wangu ndo maana nakwambia tumwangalie Tommy wa mwaka kesho. Kuhusu Mukwano ni nyimbo ambayo inajulikana, nyimbo pendwa ya wadada, ya wakaka. Yeah, so pale amebipu tu. Mwakani ataanza kupiga.
Ali alisema katika interview zake mojawapo kwamba King Music ni kama chuo, mtu yoyote ana uwezo kuja kujifunza ambacho atajifunza na kwenda kutoa elimu kwa watu wengine. Wewe King Music kwako unaiona kama nini?
Kings Music of course ni chuo cha muziki, ni chuo ambacho unaweza ukaja pale na ujuzi wako. Siwezi nikasema kwamba unaweza ukaja hujui. Kuna kama Tommy kaja pale anajua, lakini still ameongezewa skills. Anaendelea kuonekana mzuri zaidi. So tukae tu tujue kwamba Kings Music ni chuo chenye kufundisha pia au kuelewesha muziki. Yeah.
2018 Aprili 23 ulitengeneza historia kwa kufunga ndoa. Tukio gani unalikumbuka katika harusi yako?
Ya kumvisha pete mke wangu.
Ninakumbuka picha zako, tukawa tunajiuliza, je, mbona mmetupanga? Nikaanza blaza, alafu ukaja wewe, then sherehe mkafanya kwa pamoja. Nani alitoa idea mfanye sherehe pamoja?
Zile zote zilikuwa ni idea za mama yetu mzazi ambaye yani furaha yake alikuwa anataka aji aone anatuozesha watoto wake. So aliipanga kama ulivyoona ilivyoenda.
Mimi nitaomba nihamie kwenye familia ya kina Alikiba kwa sababu ukitazama Alikiba kaoa, ABDU KIBA kaoa, afu Zabibu pia kaoa. Bado yule mwingine akaolewa of course.
Zabibu kaoa kaolewa.
Speaking of ndoa, Alikiba kwenye ndoa yake na muda kidogo, lakini ametuonesha matunda ya ndoa yake, ana mtoto. Lakini kwako kama unatuficha hivi kutuonesha matunda ya ndoa yako?
Kwa sababu nilioa ili iwe siri yangu ya ndani.
Ila picha tuliona.
Cause nilioa ili iwe siri yangu ya ndani. Na tofauti na mziki, yale ni maisha ya ndoa. Na sipendi kuyazungumzia sana sana sana, kwa sababu hakuna ambaye nitakuwa nampa faida. Faida na hasara ninazo mimi ndani. Faida ziwafikie wa mashabiki za mziki wangu.
Kuna tetesi kwamba zikaja kwamba ndoa yako imevunjika.
Hayo wayasemayo watu. Ukweli mtupu ninao mimi.
Ikitokea sasa hivi let's say ABDU KIBA ukaambiwa uchague, hatutaki tena collab na Ali, hatutaki wala jinako, uchague list ya msanii mwingine ufanye naye collab, utachagua nani na kwa sababu gani?
Wako wengi, wasanii wako wengi sana. Sababu kwamba utakuwa wimbo unamhitaji yeye awepo, huyu ambaye nitakuwa namchagua. Kuna Fid Q, kuna Mwana FA ambaye mbunge wetu sasa hivi, kuna Joh Makini, wako kibao. Kuna upande wa kuimba huku ndo usiseme, kwa sababu talent kila leo zinafufuka.
Ukipita kwenye bio yako ya Instagram utagundua umeandika ni CEO wa Lucky
56.
56E. I mean, inasimamia nini kwenye hiyo Lucky?
Yani luck ni kama luck na 56 kama 56. Mimi nilipenda tu lile neno na nikasema nitalifanyia Brand Nation ambayo nitakuwa natoa product tofauti ambazo nilianza kwa upande wa nguo. Inshallah Mwenyezi Mungu kadri jinsi tunavyozidi kwenda, makubwa mengine yataendelea kuonekana kupitia Lucky 56.
Okay, tumeshuhudia sasa hivi kuna record label nyingi kwa Tanzania. By the way, pia Dully ametangaza mwaka huu naye kuachia record label yake inaitwa Misifas. Lakini watu wamekuwa wakiona kama King Music hivi ndio chuo, lakini chuo fulani kama akitaki ushindani hivi. Uone kama kuna haja ya utaratibu wa kubadilisha labda mfumo mzima wa kuendesha King Music?
Ukiwa kama mwanachuoni.
Mziki sisi hatuufanyi kama ni ushindani. Sisi tunafanya mziki mzuri. Wewe mziki wangu ndo utaushindanisha na mziki wako au utaushindanisha na mziki wa mtu fulani. Kwa hiyo tukisema tuiweke hivyo, na sasa hivi mziki ulivyokuwa ni hata kama ni biashara lakini umekuwa na mambo mengi. Tukiweka huko mwisho wa siku wasanii hatutopendana. Yeah. Kwa hiyo toa ngoma ikashindanishwa na watu. Ndio maana ya kuwa unafanya mziki mzuri. Mimi nitakupa mziki mzuri, wewe ukaushindanisha na watu wengine. Yeah.
Abdu Kiba, kwa kumalizia, shabiki yako yote ashawahi kuku-DM labda kuombea collab kwa msanii yoyote hivi?
Aniombe collab mimi kwa msanii? Sijai kuona hiyo DM.
Jana nimekutana na, I mean jana ama juzi nimekutana na moja ya comments, shabiki mmoja ameenda kwenye page ya Trey Songz, akawa yeye akaomba sasa, naomba bro, ameandika kwa Kiingereza lakini ameandika bro, naomba ufanye collab na Alikiba, naamini ngoma hii itashinda tuzo ya MTV Mama. Na nikafuatilia shabiki nikaona mara nyingi anakuwa anaombea ombea sana wasanii, lakini Alikiba mara nyingi amekuwa haongei. Lakini pia hii si mara ya kwanza kwa shabiki wa Alikiba kuomba kolabo. Alikiba mara nyingi amekuwa haombagi kolabo zake. Unadhani ukimya wa Alikiba kutofanya kolabo na wasanii wengine kunapelekea mashabiki kufanya hivyo?
Unajua tukiwazungumzia mafans, mafans ni watu ambao wanajisikia kufanya lolote time yoyote, kwa sababu wewe ni fans na ana mapenzi na mtu. Yule fans nimchukulie ni mlevi wa mapenzi ya wa msanii ambao anamshabikia yeye wakati ambao upo au uliopita au unaokuja. Kwa hiyo mpaka unaona anafikia tu anaweza kumwombea msanii korabo. Sio kwamba msanii hawezi kwenda kufanya hivyo vitu. Anajikuta tu mapenzi yake, acha uzungumze. Yeah.
Na nimekuta timu Kiba bwana, ukiwachingua wanakupa za uso kweli. Maybe ushafikiria siku moja kuachana na hizi team watu wawe kwenye kusupport muziki wa aina moja?
Yaani sijakufahamu swali lako.
Kumekuwa na team zikizidi kuendelea, unakuta kuna timu Kiba na of course team Kiba baadhi yao tunawafahamu na timu zingine. Unadhani ni wakati mwafaka kwa sasa hivi wasanii, I mean wa mashabiki kuacha kuwa na utimu ili muziki uweze kuwa mmoja?
Unajua swali lako zuri lina maana pana.
Asante kwa swali.
Lina maana pana. Ila tukija kuliweka kwenye swala ambalo linatakiwa kuwa sawa, ndio maana kuna Simba, kuna Yanga, kuna Mtibwa, kuna Azam, kuna Namungo, kuna Mbeya City, kuna timu kibao. Hizo zote zina wapenzi wao. Na kila msanii ambaye unamuona anaimba ana wapenzi wake ambao wanamshabikia. Kwa hilo swala aliwezi likawa kweli au sio kweli. Hilo tuwaachie mafans tena niseme. Kwa sababu mimi nitaimba, mimi siko kwenye timu yoyote. Mimi na record label. Kwa hiyo mpaka unafikia tu unaweka kwenye ushindano kuoneka na kundi hili, ina maana mshabiki anapenda kile ninachokifanya mpaka ananishindanisha. Kwa hiyo timu utaendelea tu, kwa sababu sio leo tuko sisi, ulikuwaga toka enzi huko. Kulikuwaga na Mr Nice, kulikuwaga na nani? Nani huyu? Kamata mabega huo.
Dudu Baya.
Of course. Wale waliwafanya pia watu wakawa na timu zao. Umeona? Kwa kama walianza wao, sisi huku jamani maisha yaendelee tu. Yeah.